Mr. Speaker, as usual, mimi nitaongea mbaya kwa wewe ni nini vile naongea. As usual, umejua ubaya ya mtu ako karibu na mimi. Hataki ukweli. Watakangi. Mtu akisikia anaona bwana, angalia tabia yako na tujue kitu tunasema. Wewe ni kijana mdogo na hutaki ukweli. Sasa ukifika 80 years, hata sasa ukweli utasikia kweli. Kama saindi hata ufike 50 peke yake, uko na 30 na mtu anasema huyu mtu ni mbaya na bado anataka tu hapo kuanguka hapo. Mimi nasema hivi Mr. Nuru Okanga, Mr. Speaker.
Don't call me Nuru.
Mr. Speaker, nasema hivi Mr. Speaker. Ukiangalia hapa ni wa vijana tupu. Hakuna mzai hata akona 45 years and above. Ni wa vijana tu. Lakini tuko na kazi ngumu sana kuchenja wa vijana ndio wajue hii serikali tuko nayo ni mbaya. Lakini tutafanya juu chini au watu wa collaborate wote. Tuko na kazi ngumu. Ni kazi ni ngumu sana. Okanga, we nyamaza Ken. Nataka kusema hivi. Okanga kwa hii dunia hapa Kenya. Miss Okanga, you are the speaker. Nasema hivi, Mr. Speaker. Sorry for the interaction, Mr. Speaker. Nasema hivi, Mr. Speaker, hapa Kenya tumetembea na sufuria. Tukiweka hapa kwa kichwa yetu na ndevu umeng'oa na unatembea na sufuria ukipigania nchi yako. Umejua hiyo ni tabu. Hiyo ni tabu. Mwanaume kwa kimila yetu Kijaluo hafai hata kugusa sufuria ukisaoa. Ufai. Bibi anaweza enda. Tumebeba sufuria juu ya Raila Amolo Odinga. After kubeba sufuria tukatembea naye dunia mzima akaona. Tukabeba sufuria. Hakuna mtu amesaenda kwa barabara akimandamana na sufuria. Hata Nelson Mandela hakufanya hivyo. Kwame Nkrumah hakufanya hivyo. Hata uende South America huko Argentina hawakufanya hivyo. Kenya peke yake tumetembea na sufuria na bakuli na mwiko.
Na
Na mwiko. After that huyu mtu anaenda anakula peke yake. Huyu mtu aende nyumbani bwana. Ati bado unaogopa kumwambia? Mwambie we ni maiti, mimi ni maiti. Mimi nitakufa siku moja vile atakufa. Tumechoka na hao watu. Ati bado mtu anakuja hapa anamwambia, "Ya oh, wewe bado risasi moja. Risasi ati kweli risasi nusu hivi, baba nyumbani. Ati kweli risasi nusu. Hatutambui.
Risasi nusu na uwanga.
Hakuna itaua ni itaua hewa.
Hata mawe inaua.
Mimi kitu najua, Okanga tutoe ukabila. Ukabila tukishatoa mandugu zanguni. Ruto mimi bado narudia hapa. Achukue watu wa Lake. Achukue watu wa Lake Victoria. Sisi sikudanganyi, hawa vijana kutoka Lake Victoria sasa hii wameamua. Wanasema kama ni mbaya ni mbaya. Wazee wapige kura kando, wa vijana kando, tupatane pale mbele. Hii hata tukule nini, we mwenyewe piga kelele na njaa huko. Hatuwezi tembea kwa hii dunia na maneno ya Yesu Kristo peke yake. Hati pesa watu wawili wamechukua. Mimi nasema hivi, bwana, hakuna mtu anaweza kunifanyia decision mimi Kennedy Songa Songa. Mamangu alinipeleka shule nijue kitu mbaya na kitu mzuri. Mpaka nikakuja Nairobi. Tena mtu kama mama yangu anaweza kunifanyia decision sasa hivi, maana napiga kura. Sasa baba ya mtu anaweza kunifanyia decision? Baba ya mtu. Mr. Speaker, wewe ndiye nakuuliza, baba ya mtu anaweza kufanyia decision?
Inategemea hivi.
Alafu hakuna. Alafu mtu akuja aseme ati baada anangoja. Mimi Kennedy Songa Songa, huwezi ngoja kwa kura yangu. Kura yangu nimeshapanga, nimesema hivi, adui yangu namba moja ni Ruto. Hakuna kitu kama Mungu atanijalia mpaka 2027. Hata kama Wakenya wote watapiga kura, watapiga Ruto kura, mimi Kennedy Songa Songa nitapiga tu kwa ile mtu atasimama na Ruto. Siwezi pea Ruto kura. Siwezi hata Raila simame na Ruto, nitapiga rejected vote. Kama watu wawili hivi hapa Kenya, nitapiga rejected vote, unajua handshake iko mbele. Ati kwe nini? Ati kwe wendi uko kwa ballot. Nitakupea na ninyime Ruto na Raila wote.
Order.
Kama unataka kujua Okanga, Mr. Speaker, I'm sorry. Nasema hivi, Unaona Mr. Speaker, kwa watu wamenisaro ndawa, hao ndio watu wako na ukabila. Na sisi tunaharibu Kenya. Sikudanganya, watu ndio wanaharibu Kenya. Hao wametoa macho hapa. Sababu gani wanatoa watu wametoa macho hapo ndio wanaharibu Kenya? Wacha niongee. Wacha ni explain alafu nawe namaliza. Kama unataka kujua Mr. Speaker, saa hii enda Karen. Ukapota huwezi jua huyu ni Jaluo, huyu ni Mluya, huyu ni Mkamba. Wote wanaongea lugha moja. Hata sio lugha ya mama, English ama Kiswahili. Na watoto wao wanaongea tu English. Unasikia vizuri? Hata shule hawezi kuja hapa Soweto. Unasikia vizuri? Wewe mwenyewe uko hapa Soweto unapinga na wewe mwenyewe ndio unaleta ukabila na mangapi? Hao ndio watu wanaharibu Kenya. Hao watu wote wakitolewa hapa Kenya, sikudanganyi, Kenya itakuwa vizuri sana. Sababu gani nasema hivi? Raila Amolo Odinga anakaa Karen. Ruto anakaa Karen. Wale wote wanakaa Karen. Wewe unakaa kijiji hapa. Na wewe mwenyewe Raila hajawahi sema Kikuyu ni mbaya. Unasikia hapo? Raila ndiye ananyang'anywa kura. Kuna siku Raila amesema beba mkono yake akasema Kikuyu ni mbaya. Mpaka watoto wake wamewaa Kikuyu. Unasikia hapo? Mbona aende afukuze ule msichana ako kwake ndio ujue anachukia Kikuyu? Na wewe mwenyewe ndio unakuja unamsemea nini hata hii kitu yake mfikie Raila Amolo Odinga? Hata wewe unamsemea unalipa pesa ngapi?
Order.
Nikimalizia Mr. Speaker, nasema hivi, bado tu kwa ukabila. Kama bado saa hii ukienda hapa mtu for vile tuko hivi, mtu akipata matanga unapata kama tunasanya pesa 2 weeks mpaka watu wakaisha kabisa, wanatoa shilingi hata shilingi 5. Unasikia? Hiyo sasa ndio unajua difference between watu maskini na tajiri wale wako Karen. Unasikia? Tunasanya pesa, tunaweka ngoma kila siku. Kuna hata tajiri moja anakujanga? Hakuna. Live band tunaleta na bado wakuji. Alafu mtu kama kuna campaign anatembea kwa maskini, anasema anakaa, mbona wale kama unataka kujua wale wako na ukabila namba moja, mbona wanawekewa podium na wewe unakaa chini? Yeye ako pale juu, wewe unakaa chini. Anasema wananchi oe, wananchi oe. Anasema mafala oe, unasema oe, mafala oe, oe. Tajiri anakupanga na wewe mandugu zangu ni Mr. Nuru Okanga. Hao watu lazima wa change. Wale wana proceed mambo ya ukabila. Sasa hiyo unaona vile wamekaa ni kama wale watu wamepoteza wazazi. Unaona vile wamekaa?
Order, order, order.
Songa. Jomigori ofuo ite riek. Jomigori te.
Haya.